Kulipa shilingi 2000 tu kwa mwezi kwenye hii Simba app, atakuwa ameisaidia klabu yake kiasi gani cha fedha? Atakuwa ameisaidia klabu yake kusajili wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Simba, kufanya klabu iende vizuri. Fikiria tu shabiki wa Simba unayemfahamu yoyote yule, kila mmoja akaamua kutoa shilingi 2000 kwa mwezi kwa ajili ya kupata taarifa sahihi na wakati kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa. Angalia shabiki wa Simba ambaye yuko Kigoma, yuko Mwanza, yuko Shinyanga, anaweza akapata vitu kwenye Simba app, utadhani yuko kwenye uwanja ambako Simba inacheza wakati huo huo, taarifa zile zile, anaona uondo ule ule. Fikiria hilo jambo. Tunaomba washabiki, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda kupata taarifa sahihi, hata kama sio shabiki wa Simba, tunaomba mjiunge na Simba app, na kama ilivyotolewa, inawezekana kuna watu wengine pengine washakuwa na app hizi, lakini sisi ndo timu ya kwanza ambao tutakuwa kwenye simu za Android. Kwa hiyo kama una Samsung, una Tecno, una kila kitu, lakini pia tuko kwenye iOS. Kwa hiyo kwenye iPhone pia watu wataweza kupata taarifa hizi za Simba kwa wakati na kila kitu. Na kwa sababu hili jambo hatuna mchezo nalo, hii shughuli ya kuwapa tu video exclusive inaanza leo hii. Leo Simba inacheza mechi Morocco na timu ya daraja la kwanza ligi ya Morocco, na hiyo ni mojawapo ya mechi za pre-season. Kwa hiyo leo kwa mfano, baada ya mkutano ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye Play Store au App Store, ukadownload Simba app yako, ukalipa hiyo shilingi 2000 yako. Leo hii wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata lineup ya timu yetu ambayo iko Morocco sasa hivi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza kujua nani kafunga goli la kwanza leo Morocco. Na wewe utakuja kujua nini ilikuwa maelezo ya mwalimu mara baada ya ile mechi. Kwa hiyo leo utamu sio kama unachelewa, utamu unaanza leo hii kwenye Simba app kwa shilingi 2000. 2000 unaweza ukanywa si soda 4 au 3 ukazimaliza hapo, lakini 2000 unapata taarifa za Simba mwezi mzima. La kwanza. Na huo utamu hauishii hapo. Leo hii tena kufikia majira ya saa 2 usiku kwa washabiki na wanachama wa Simba ambao watakuwa wamedownload app ya Simba app, leo hii wataambiwa Simba Day ni tarehe ngapi. Taarifa tunazo tayari, kila kitu tumeshafanya. Kwa kweli viongozi wamepambana, tumepata tarehe nzuri, siku nzuri kwa ajili ya kufanya Simba Day na mambo yote yamekaa vizuri kabisa. Na leo majira ya saa 2 tukimaliza mechi yetu ya Morocco, pale pale pia tunawaambia Simba Day inafanyika tarehe ngapi. Lakini watakaopata taarifa wa kwanza ni wale ambao watakuwa wamedownload app yetu mpya ambayo tumeizindua tunaizindua hii leo. Kwa hiyo itakuwa mimi nasema mtu yoyote ambaye anapenda Simba na atakuwa haja download hii kitu atakuwa anakosa uhondo, kwa sababu mwaka kila nikiutazama nauona ni mwaka mtamu sana. Hebu fikirieni.